Aliye kati yenu na kulia mbele zake mkisema, tulitoka Misri kwa maana gani? Musa akasema, watu hawa ambao mimi ni kati yao ni watu 600,000. Sikiliza hayo maneno. Ni watu 600,000 waendao kwa miguu. Nawe umesema nitawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima. Angalia mstari wa 22. Je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha? Au samaki wote wa baharini watakusanywa pamoja kwa ajili yao ili kuwatosha? Angalia mstari wa 23. Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo. Mstari ule wa 18 mpaka wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno ambayo yanabeba kichwa cha somo letu yanasema, mkono wa Bwana haujapungua, neno lake litatimizwa. Mkono wa Bwana haujapungua, neno lake litatimizwa. Mkono wa Bwana haujapungua, neno lake litatimizwa. Hesabu sura ya 11 mstari wa 18 mpaka wa 23. Sasa tunaona katika vifungu hivi tatizo linalojitokeza hapa, tatizo kubwa linalojitokeza hapa ni Musa na watu wake kutokuamini nguvu za Mungu na neno la Mungu. Ndio tatizo linalojitokeza hapa. Tunamuona Musa anatilia mashaka nguvu za Mungu na neno la Mungu. Na ukisoma kwenye mistari mingine mingine unawaona wana wa Israeli wanatilia mashaka nguvu za Mungu na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapotilia mashaka nguvu za Mungu na neno la Mungu, au unaposhindwa kuamini nguvu za Mungu na neno la Mungu, lazima utakwenda kuamini mtu mwingine, au kama sio mtu mwingine utaamini nguvu za shetani na neno la shetani, kwa sababu hujaamini nguvu za Mungu na neno la Mungu. Sasa kama hujaviamini hivyo, it's most likely utaamini neno la shetani na nguvu za shetani. Tuko pamoja? Ndio maana Mungu alipomuita Paulo, ukiangalia kwenye sura ya 26 ya kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 18, anamwambia nimekuchagua, nimekuita wewe ili uende kwa ndugu zako ukawageuze waziache nguvu za shetani, wamgeukie Mungu aliye hai. Maana yake hawa watu walikuwa wanaishi kwa nguvu za shetani, sio za Mungu. Kama vile ambavyo leo hii kuna watu hawawezi kukaa kwenye ndoa isipokuwa kwa nguvu za shetani, kwa nguvu za kiganga. Kuna watu hawawezi wakafanya biashara isipokuwa kwa nguvu za shetani. Kuna watu hawawezi wakakaa kwenye ofisi isipokuwa kwa nguvu za shetani. Kuna watu hawaamini kwamba wanaweza kudumu kwenye hivyo vyeo isipokuwa kwa nguvu za shetani. Kuna watu hawawezi wakafanya huduma isipokuwa kwa nguvu za shetani. Mungu anamwambia Paulo, nimekuchagua ili ukawageuze hawa watu waziache nguvu za shetani, wamgeukie Mungu aliye hai. Kwa nini wanatumainia nguvu za shetani? Ni kwa sababu wanatilia mashaka nguvu za Mungu na neno lake. Ndiyo maana wanaamini neno la shetani na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunao watu chungu mzima makanisani Lakini hawaishi kwa nguvu za Mungu, wanaishi kwa nguvu za shetani. Biblia inasema Mungu ametupa mamlaka ya kuwageuza hao ili waziache nguvu za shetani, wamgeukie Mungu aliye hai. Na hiyo ndio business tulionayo, hatuna business nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia na kujengea msingi tu, ukiangalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, waliokuwepo kwenye Bible study watakumbuka hii, kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 9 mpaka wa 11 pale. Anasema hivi: utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Angalia mstari unaofuata. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanae au binti yake katika moto. Manake asimtoe binti yake au mtoto wake kafara. Wala asionekane mtu atazamaye bao, anayepiga lamri, anayepiga lamri, anayepiga lamri, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Nini Mungu alikuwa anawaambia hawa? Alikuwa anawaambia wasitegemee nguvu zingine zaidi ya nguvu zake. Wasitegemee neno la mtu mwingine zaidi ya neno lake. Ndio maana anasema msifuate kawaida ya watu mtakaowakuta huko. Mataifa hiyo ni kawaida yao. Kuloga kwa maana unajua unapologa kamusi nasema kwamba kuloga ni kumdhuru mtu kwa njia za kichawi. Kumdhuru mtu kwa njia za kichawi. Kwa hiyo kuna watu ambao wanawadhuru wengine kwa njia ya kichawi, wanawaloga, na wengine wapo makanisani. Wapo makanisani. Wanawaloga wengine, wanawadhuru wengine kwa njia za kichawi. Wanawapa vyakula, wanawajia kwenye ndoto, wanawategea vitu, wanawaloga. Biblia hapa inakataa, inasema msiloge. Msiloge. Kwa sababu kufanya hivyo ni kutumainia nguvu za shetani. Hata kama mtu amekuudhi, hata kama mtu amekuchukulia mme wako, hata kama mtu amefanya, usiloge. Alafu anasema msiende kupiga bao, kupiga ramli, kutazama kwamba kesho yangu itakuwaje, kesho yangu itakuwaje, nani kafanya nini. Kufanya hivyo ni kuto kumwamini Mungu aliye hai. Ni kuto kumwamini Mungu aliye hai. Mambo yangu yatakuwaje? Itakuwaje? Nitafanikiwa, sitafanikiwa? Maana yake humwamini Mungu na neno lake. Anasema msifanye hivyo. Sasa kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu hawaamini nguvu za Mungu wala neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Roho Mtakatifu ametupa somo hili ili kutufanya tujenge imani zetu katika nguvu za Mungu moja, na katika neno la Mungu mbili. Nguvu za Mungu na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ambaye ndugu zangu humuamini, Mungu ambaye huamini nguvu zake, huamini neno lake, ni Mungu ambaye hana faida kwako kabisa. Mungu ambaye unaye, Mungu ambaye lakini huamini nguvu zake wala huamini neno lake, hana faida yoyote kwako. Hana. Neno usiloliamini halina matokeo yoyote kwako. Neno usiloliamini halina faida yoyote kwako. Na wengi wetu hatuliamini neno, na ndio maana nimeuliza hapa wangapi wamesoma. Wengi wenu hamkusoma. Kwa sababu gani?
Hamliamini neno, kwa sababu ungekuwa unaliamini ungetafuta kila leo ujue Mungu ana nini kwenye neno lake kwa ajili yako. Lakini kwa sababu huamini neno lake, huna haja nalo, huna haja ya kulisoma, huna haja ya kulitafuta, huna haja ya kulijua. Kwa nini? Kwa sababu huliamini neno lake. Kama huamini neno lake, huwezi kuamini nguvu zake. Kwa sababu hiyo, Mungu ambaye huamini neno lake, Mungu ambaye huamini nguvu zake, huyo Mungu hana faida kwako, hana tija, hana tija. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu muujiza wake wa kwanza, aliufanya wapi? Muujiza wake wa kwanza aliufanya wapi? Ukiacha wewe. Aliufanya wapi muujiza wake wa kwanza? Ghana, Kana ya Galilaya. Asante Mushi. Kana ya Galilaya, akigeuza maji kuwa divai. Alikuwa anataka nini mpaka afanye ule muujiza? Kwa sababu alipokuwa kwenye ile harusi, wale watu walipungukiwa na divai. Walipomfuata Mariamu mama yake Yesu, mama yake Yesu akaenda kwa Yesu akamwambia, wamepungukiwa mwanangu na divai. Kwa sababu Maria alikuwa anafahamu uweza wa Yesu na uaminifu wa neno lake. Kwa hiyo akamfuata akamwambia, wamepungukiwa na divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijafika. Mama akarudi akawaambia nini? Akawaambia lolote atakalowaambia, I like it. Lolote atakalowaambia lifanyeni. Maana yake lolote atakalowaambia liaminini, liaminini. Maana yake hamwezi mkalitenda lolote atakalowaambia kama hamjaliamini. Kwa hiyo atakalowaambia hakikisheni mnaliamini na kulitenda, kwa sababu huyu jamaa ana uweza, huyu jamaa ni mwaminifu katika neno lake. Kwa hiyo msipuuzie neno lake, msipuuzie. Atakalowaambia lifanyeni. Bwana Yesu asifiwe. Ukafika wakati akawaambia leteni mitungi ile, mabalasi yale sijui 7, akawaambia jazeni maji. Akaomba yakageuka kuwa divai. Maana yake nini? Alikuwa anaonyesha nguvu zake za kubadilisha watu ambao kama mtu alikuwa kahaba anaweza kumbadilisha akawa mtu mwema. Kama mtu alikuwa mlevi, nguvu za Yesu zinaweza kumbadilisha akawa mzuri. Umeona? Japo wao hawakuelewa. Alibadilisha maji kuwa divai. Maana yake anaweza kukubadilisha kutoka kwenye ukahaba ukawa mtoto wa kike mzuri, kutoka kwenye ukahaba ukawa mtoto wa kiume mzuri, kutoka kwenye ulevi ukawa mtu ambaye hulewi tena. Anauweza. Lakini kwa nini tuna Wakristo ambao bado ni walevi? Kwa nini tuna Wakristo ambao bado wana mambo hayo ya ajabu ajabu na kwa waganga waganga? Ni kwa sababu hawaamini nguvu za Mungu wala neno la Mungu aliye hai. Na wewe jiangalie, tunapohubiri namna hii, Roho Mtakatifu anapohubiri, jiangalie wewe mwenyewe uko kwenye nafasi gani? Jiangalie. Na ndio maana Yesu wakati yuko bado na wanafunzi hajauawa, alikuwa anawaambia mwana wa Adamu atateswa, atakamatwa, atateswa, atauawa, atazikwa, na siku ya tatu atafufuka. Na nitakapofufuka tutakutana Galilaya. Tutakutana Galilaya. Lakini wanafunzi wake hawakuamini neno wala hawakuamini nguvu za Yesu Kristo. Wakakaa kaa kia sala sala. Mpaka siku anafufuka, wanaambiwa amefufuka, bado hawaamini. Kwa nini? Hawakuamini neno lake wala hawakuziamini nguvu. Kwa hiyo ilipokwenda mpaka Yesu akawatokea, wakaenda wakathibitisha, malaika akawasemesha kule, wakarudi Galilaya, wakakutana naye, akawatokea mara kadhaa. Ndipo walipokumbuka neno lake alilowaambia kwamba atafufuka siku ya tatu na watakutana Galilaya. Ndipo walipoanza kujua kwamba Yesu ni mwaminifu katika maneno yake, akisema lazima afanye, akiahidi atatenda, atatenda. Na ile nguvu ya ufufuo ndio wakajua kwamba huyu jamaa ana nguvu. Biblia inasema wakaanza kuhubiri habari za ufufuo kwa nguvu nyingi. Kwa nini? Kwa sababu ndipo sasa waliamini nguvu za Mungu zilizomtoa Yesu kutoka kwa wafu. Kama alikwenda kwa wafu Alafu nguvu za Mungu zimemtoa. Maana yake Mungu alikuwa anathibitisha nguvu zake kwamba anaweza, kwamba ana mamlaka, kwamba ana mamlaka, na alikuwa anathibitisha uaminifu wa neno lake. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inaposema mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, kimsingi inamaanisha nguvu za Mungu, inamaanisha uweza na mamlaka ya Mungu aliye hai. Mkono wa Bwana kwa tafsiri ya Biblia inamaanisha nguvu za Mungu. Sema mkono wa kuume anamaanisha nguvu na mamlaka ya Mungu aliye hai. Sasa somo letu linasema mkono wa Bwana haukupungua. Haukupungua. Maana yake nguvu za Mungu hazijapungua wala hazitakazipungue, hazipungui. Bwana Yesu asifiwe. Alivyokuwa mwanzo, alivyo sasa na hata milele atabaki kuwa hivyo, atabaki kuwa hivyo. Alitupenda, anatupenda, ataendelea kutupenda. Sio kwamba eti jana alitupenda kidogo, leo anatupenda sana, kesho kutwa hakuna. Upendo wake ni constant, sio kama wa kwangu mimi. Mimi upendo wangu mimi unabadilika badilika. Leo ukinikosea leo napunguza kidogo, napunguza kidogo. Huyu hana adabu, napunguza kidogo. Kesho umeniheshimu, naongeza upendo namna hii. Kesho kutwa umeninunulia kiatu, naongeza namna hii. Sisi ni wanadamu. Upendo unaongezeka namna hii, unaongezeka namna hii. Lakini sio Mungu, sio Mungu. Sio Mungu. Yaani we Mungu leo mkosee, kesho kuwa mtakatifu, kesho kutwa upendo wake kwako ni ule ule, haujapungua. Ila atakupa viadhabu, adhabu atakupa. Na kukupa adhabu sio maana yake kwamba hakupendi. Yaani kukupa adhabu, anasema mtoto ninayempenda ninamkemea na kumchapa. Kwa hiyo adhabu yake yeye ni upendo, japo sisi tunaona adhabu ni kama vile tumechukiwa. Hapana, mzazi ambaye hachapi mtoto hampendi huyo mtoto. Chukueni hiyo. Chukua hiyo Morin. Kama uchapi mtoto, sio uchape, sisemi uchukue lifimbo umepiga kichwani, umepiga wapi, wewe utakuwa mkatili, utakuwa mkatili. Mwambie lala hapa, alafu lete nyama ya serikali. Lete nyama ya serikali. Ile hata ikivimba akishindwa kukaa hakuna shida, lakini lete nyama ya serikali. Mbie viboko vingapi? Ah, baba vitano, vitatu. Naambia naongeza kimoja, vinne. Unapiga na usipige kwa hasira. Usipige kwa hasira. Utaingiza mapepo tu pale. Piga kwa upendo. Piga kwa upendo. Kimwacha pale anajua kwamba baba amechukia au mama amechukia. Sio umpige vibao, umepiga nini, umepiga umepiga umerusha huko. Hapana. Na mate unatemea pua. Hapana, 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 hapana. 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 Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sasa anasema kwenye Zaburi ya 89 mstari wa 13. Anasema mkono wako ni mkono wenye uweza. Mkono wako ni mkono una nguvu. Mkono wako wa kuume umetukuka. Na kufafanulia tu hapa, anapozungumzia mkono, anazungumzia mamlaka, anazungumzia uweza, anazungumzia nguvu. Sasa Mungu anamuuliza Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Je, maana yake nguvu za Bwana zimepungua katika uweza wake wa utendaji? Musa. Sasa hili swali la Mungu sio swali lililokuwa linahitaji majibu. Wenzetu wanasema hii ni rhetorical question. Yaani ni swali ambalo la kimkakati, la kutaka kumuonyesha Musa vitu anavyotakiwa kufahamu. Lakini sio kwamba Mungu alikuwa anahitaji majibu. Maana yake Mungu ni kama alikuwa anamwambia Musa, Musa, elewa kuwa nguvu zangu za kiutendaji hazijapungua, haijapungua uwezo wake. Uwe na uhakika uwezo wangu wa kiutendaji uko vile vile. Usije ukadharau au ukakosa imani juu ya nguvu yangu ya kutenda mambo. Usije ukaacha kutumainia nguvu zangu. Kwa sababu wanangu, ni rahisi sana kumwambia mtu Wewe huko mambo yako ni mazuri, kama mtu anapita kwenye shida kwambia tumainie Mungu. Mungu mtumainie Mungu tu. Nakwambia ni rahisi sana. Hata hapa tulipokaa hapa sasa hivi. Hapa si ni mkate na siagi tu, hapa mambo mwelele mwelele yako mazuri. Hapa sasa hivi ni rahisi kusema namuamini Mungu, namuamini Mungu. Lakini ili neno hili wala hata sio la sasa hivi, ili neno hili linategea saa ambayo umekaa kwenye mambo magumu. Ili neno ndio likumbuke. Saa hizi halitakuwa na kazi yoyote, ila lihifadhi, lihifadhi, litakufaa mahali. Unapopita kwenye hali ngumu sasa, ndio pale unahitaji hali ya kumwamini Mungu. Lakini sasa hivi hapa ni rahisi. Lakini hali inapotokea, wewe uliokuwa unamtia moyo mwingine kwamba mtumaini Mungu, hatukuoni tena ukimtumaini Mungu. Wewe ndio unakuwa wa kwanza kumsahau Mungu. Wewe ndio unakuwa wa kwanza. Kwa hiyo nataka nirudie tena nikwambie, ili neno hili wala sio la sasa hivi. Ili neno hili ni listo huku ndani. Alafu itakapokuja yale maporomoko, dhoruba na nini, ndio kumbuka hivi mchungaji alihubiri nini siku ile? Mkono wa Bwana haujapungua, neno lake litafanya nini? Litatimizwa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hiyo, tuseme wote 1 2 3. Ehe. Mmesema kizembe sana. 1 2 3 4. Ehe. Sema Roho Mtakatifu, ninaomba neno hili likae moyoni mwangu, saa nitakapokutana na magumu nikumbuke ya kwamba mkono wa Bwana haujapungua, neno lake litatimizwa maishani mwangu. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Sasa Mungu anamwambia Musa, utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo. Utaona. Maana yake utashuhudia na kuthibitisha uaminifu wangu juu ya neno langu. Kwa kuziona nguvu zangu. Mungu anaongea na Musa. Utaona kufanyika au kutokea kwa kile ambacho kimenenwa katika neno, kile ambacho kiko kwenye neno langu, kwa sababu yeye ni Mungu anayeliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Sasa basi, haya maswali haya ya Mungu kwa Musa, ilikuwa Mungu anajibu mashaka ya Musa, anajibu kutokuamini kwa Musa juu ya namna Mungu atakavyoshughulikia changamoto zilizokuwa zinawakabili yeye na wana wa Israeli. Na hizo changamoto ziko pale kwenye mstari wa Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa Hesabu sura ya 18, sura ya 11, Hesabu sura ya 11 mstari wa 4 na mpaka wa 6, anasema hivi: kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Sema tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, ni nani? Angalia matusi hayo. Ni nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa roho zetu zimekauka hapa. Hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Wana wa Israeli walikuwa ni watu wasiokuwa na shukurani, walikuwa ni watu wasio na kuridhika, walikuwa ni watu walalamikaji, walalamishi. Mambo hayo yote yaliwafanya wasione walichonacho, bali waone wasichokuwa nacho. Tuko pamoja? Mtu mlalamishi, mtu asiye na shukurani, siku zote haoni alichonacho, bali anaona asichokuwa nacho. Hawakuona wema wa Mungu jinsi ambavyo aliwatoa kwenye utumwa ule, aliwatoa.
Hawakuona wema wa Mungu wa kwamba anawapeleka kwenye nchi ya ahadi. Hawakuona wema wa Mungu alipowapigania kwenye bahari ya Shamu, hawakuona. Lakini unafika mahali wanasema ni nani atakayetupa nyama tule? Yaani Mungu kitu kilimkera sana. Mnaulizaje ni nani? Kwani aliyewatoa Misri ni nani? Aliyekufanya wewe uwepo kwenye hii dunia ni nani? Ulijileta wewe mwenyewe? Ulijileta wewe mwenyewe? Hukujileta wewe mwenyewe. Yupo aliyekuleta. Unaulizaje kwamba ni nani atakayekuponya? Unaulizaje swali hilo? Unaulizaje kwamba ni nani atakayekupa uzima? Unaulizaje? Wanasema ni nani atakayetupa nyama tule? Alafu angalia maneno yao ya dharau. Wanasema tu yani tumekumbuka kule Misri vitunguu. Wanakumbuka, imagine, mpaka vitunguu saumu. Mpaka vitunguu saumu. Mpaka vitunguu saumu. Tumekumbuka sijui matango, tumekumbuka nyama, tumekumbuka. Alafu anasema kwamba tumechoka hii mana, chakula kutoka mbinguni. Wanasema tumechoka, tumechoka. Mana hii tumekinai. Na unajua mana ni ishara ya neno la Mungu. Kwa sababu Yesu anasema mimi ndio mkate ushukao kutoka mbinguni. Leo hii sisi ni kama wana wa Israeli. Tumepewa mkate kutoka mbinguni, hakuna anayesoma neno la Mungu, hakuna. Wiki nzima mnafanya mambo yenu, hamtaki kusoma neno la Mungu. Kwa sababu gani? Mmekinai, mnasema hili neno kila siku nimelisoma tangu utoto, nimefanya tangu, kwa hiyo hakuna kipya. Kwa hiyo umekinai. Mungu alikasirika sana, na leo hasira yake iko juu yetu. Wanauliza, nani atakayetupa nyama tule? Nani? Afadhali turudi huko tulikotoka. Afadhali turudi tulikotoka. Focus yao ilikuwa katika nyama. Nani atakayetupa nyama? Walikumbuka samaki, walikumbuka matango, walikumbuka matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Kila siku tunakula mana tu, wanasema tunakula mana, tumechoka. Nikawa nakumbuka mambo haya yapo hata kwenye familia. Yapo hata kwenye familia. Watu watakula sema, tumekula maharage, utafikiri tuko gereza la Ukonga bwana, tuko gereza la Ukonga. Leo hatutaki maharage. Wasijue kwamba kuna watu hayo maharage wanatafuta kuyala wiki nzima hawayapati. Hawayapati. Bei juu, wanabaki wanaokota okota majani majani. Lakini hawa wengine wanasemaje? Tumekula maharage wiki nzima kama tuko gereza la Ukonga. Matusi makubwa kwa Bwana. Tumekula nyama sasa imetuchosha, tunataka tubadili, tumechosha. Kwa fujo nyingi. Hakuna hata shukrani kwa Mungu kusema Mungu, haya maharage ndio tumekula wiki nzima, kwanza tunakushukuru tumekula haya. Asante. Na unajua kati ya watu ambao wanakinai vitu haraka ni wakina mama. Ni wakina mama wanakinai vitu kwa haraka sana. Yaani mwanamke mnunulie pochi leo, baada ya miezi miwili atataka pochi nyingine. Yaani ile imefanya nini? Yaani ile kama naiona imekinai kinai. Ndio maana utakuta huko ndani mipochi chungu mzima, chungu mzima. Ili kwa sababu gani? Wanawake wanakinai. Yaani siwasemi vibaya, ndivyo mlivyo. Mwanamke mnunulie nguo au kununulia nguo, baada ya miezi mitano amekinai, anataka nyingine. Mnunulie kiatu, ndio maana utakuta maviatu mepea pale, mengine hata havai kwa sababu anaingiza hivi, anaingiza hivi, hii atanunua nyingine, atanunua nyingine. Mimi nikiwa na pea yangu moja, mimi navaa hata miaka miwili, lakini sio mwanamke, sio mwanamke. Nikiwa na suruali zangu mbili, sisemi muwe na suruali mbili, nikiwa na suruali zangu mbili, mimi sina shida, napiga hata mia, lakini sio mwanamke. Sasa wameniona na hii, sasa wakiniona tena na hii, yani kukinai kinai wanawake. Sasa wanangu, jipangeni. Joni mwanangu, jipange. Jipange. Unasema sasa huyu si pochi nimemnunulia juzi tu. Kwani tuna vitu vingine? Jipange. Ndio wanawake walivyo. Akisuka leo, akisuka leo, akisuka, nywele hata hazija, anaambia.
Chakaa chakaa hizi kasuka 70,000, siku tatu hazijafika hata zimechakaa chakaa. Hebu ngoja nifumue nikaweka kitu kingine. Yaani wanakinai haraka sana. 70,000 zile, yani anatoa anatoa toa na kukenya. Mimi sasa mke wangu akiniuliza hizi zimechakaa, hizo hazijachakaa hizo bado hizo. Maana najua utapigwa mzinga tena. Hizo hazijachakaa. Hizo hebu peta nenda nazo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa watu walikinai, hawa walikinai. Kwa hiyo wakawa wanaleta fujo, wanaleta fujo. Jamani, hata mkikinai msilete fujo. Njooni kwa upole. Hawa walileta fujo. Tatizo hili ni tatizo ambalo liko kwenye ofisi nyingi, liko kwenye nyumba nyingi, liko kwenye makanisa mengi. Tatizo la ndani. Sasa pressure ya wana wa Israeli kwa Musa ilimfanya Musa awe frustrated kwa sababu pressure ilikuja. Wamesha kinai, wanataka kurudi Misri. Pressure, Musa akapata frustration. Wanaita sijui nini, ugiligili, frustration. Ukiangalia mstari wa 11, sura ya 11 kitabu cha Hesabu. Sura ya 11 kitabu cha Hesabu, mstari wa 11 mpaka ule wa 13. Musa anamwambia Mungu maneno magumu sana. Maneno magumu sana. Maneno magumu sana. Anamwambia, mbona umenitenda uovu huu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako, hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Hivi unawezaje kumwambia Mungu maneno haya? Lakini mtu aliyekuwa frustrated anaweza kuzungumza chochote, anaweza kuzungumza chochote. Anamwambia Mungu, mimi ndio niliyowatungisha mimba hawa watu, eh? Je, mimi ndio niliyowazaa hata ikawa wewe kuniambia haya, wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kuwalea achukuavyo mtoto wake mchanga, uende nao mpaka nchi niliyowapia baba zao. Mstari wa 13 anasema nipate wapi nyama ya kuwapa hawa watu wote? Kwani wanililia wakisema, tupe nyama tule. Mimi nitapata wapi watu hao wote? Musa amechanganyikiwa. Musa amechanganyikiwa. Kama mimi nina watoto wawili tu, wawili tu, hakuna chakula, wakiniambia baba tunataka chakula, nachanganyikiwa namna hii kwamba sasa humu ndani kutakuwa watoto wangapi? Hawa wawili. Sasa wale 600,000 wanataka nyama, inakuwaje? Inakuwaje? Boni, una wangapi wewe? Na bado safari inaendelea. Mungu akamwambia Musa, mstari wa 18, akamwambia Musa, mstari wa 18, kwamba atawapa, awaambie wale watu kwamba atawapa nyama sio kwa siku mbili, wala sio kwa siku tano, wala sio kwa siku 10, wala sio kwa siku 20. Atawapa nyama mwezi mzima, mwezi mzima. Anamwambia Musa, nenda kawaambie mwezi mzima, mpaka hizo nyama ziwatokee kwenye mianzi ya pua yao, wale mpaka. Kauli hiyo ya Mungu kwa Musa ilibeba vitu viwili vilivyofichika. Ilibeba kitu cha kwanza, nguvu za Mungu. Cha pili, ilibeba ahadi ya Mungu kwenye neno lake. Anaambia, nenda kawaambie neno langu, neno langu. Kwenye neno langu kutaonekana uwezo wangu, kwamba mimi nina uwezo wa kuwalisha nyama mpaka zikawatokea kwenye mianzi ya pua zao. Kwa hiyo waliamini neno langu, waamini na uwezo wangu. Nimewaambia tatizo tulilonalo nyakati zetu kama watu ni kwamba hatuamini neno la Mungu, lakini pili, hatuamini uwezo wa Mungu, kwamba Mungu anaweza. Na kama hatuamini vitu hivyo viwili kwenye maisha yetu, Mungu uliye naye hana faida kwako, hana.
Na kama huamini vitu hivyo viwili, lazima utaamini nguvu za shetani na maneno ya shetani, kama sio watu wengine. Watu wanaamini sana maneno ya madaktari kuliko ya Mungu aliye hai. Sasa sisemi kuamini daktari ni vibaya, hapana. Hapana. Sasa Musa alikuwa na hili tatizo, kutokuamini Mungu katika nguvu zake na neno lake, kwa sababu ya frustrations. Kwa hiyo Musa akatumainia akili zake, akaanza kumchallenge Mungu. Anamwambia Mungu, sasa watu hawa 600,000 hawa, na upuuzi huko. Utachinja makundi mangapi ya kondoo mpaka yawatoshe hawa? Utachinja makundi mangapi? Anamuuliza Mungu. A silly question. Anamwambia utachukua samaki wa bahari hizo zote, utachukua ndio watoshe hao. Hao watu ni wengi sana, itakuwaje? Itakuwaje? Shida ya Musa ni namna ambavyo samaki watakavyopatikana au mifugo itakavyopatikana ya kuchinjia hawa watu wote. Anaona kama vile Mungu hawezi. Anatilia mashaka neno la Mungu, anatilia mashaka uwezo wa Mungu. Kumbuka Musa huyu ndiye aliyefanya miujiza mikubwa kwa Farao. Kwa Farao alikwenda sijui akapiga fimbo chini wakatokea nyoka, sijui akaenda akafanya nini, sijui akatokea vyura. Alifanya miujiza, alikuwa akiweka mkono hivi, akitoa hivi, ule mkono unakuwa kama na ukoma, akiingiza. Aliona matendo makubwa ya Mungu. Lakini inapofika hapa Musa amesahau, anamtilia Mungu mashaka kwenye neno lake na uwezo wake. Ndio maana nataka nikwambie, ushindi wako wa jana sio ushindi wako wa leo. Ndio maana unatakiwa ulisome neno la Mungu kila leo, kwa sababu inawezekana jana ulishinda. Ukiingia kwenye situation mpya leo, mimi nakwambia wewe uliyemwamini Mungu jana, leo hii unaweza ukasema Mungu hawezi na ukajikuta kwamba umekwenda nje kabisa. Ndio maana mahusiano yetu ya Mungu ni mapya, yanatakiwa yawe mapya kila leo. Ya jana yamepita, leo ni mapya. Ndio maana neno la jana ni la jana. Leo tunatakiwa tujue Mungu anasema nini na sisi. Kesho tunatakiwa tujue Mungu anasema nini na sisi. Kwa sababu Musa ni kama kwa sababu ya zile frustration hakujua kuwa huo wingi wa watu ambao yeye anauona wingi wa watu umekuwepo kwa sababu Mungu ndio amefanya huo wingi wa watu. Sasa kama Mungu amefanya huo wingi wa watu, Mungu anashindwa kufanya huo wingi wa samaki? Anashindwa kufanya huo wingi wa kondoo wa kuja na kuwachinjia? Mungu anashindwa shindwaje? Anashindwa shindwaje? Kama amefanya wingi wa watu, atashindwaje kufanya wingi wa kondoo? Come on. Lakini anamwambia Mungu, anamtilia Mungu mashaka, anamwambia Mungu, utafanyaje sasa? Utafanyaje? Utafanyaje? Musa hakujua ya kuwa neno gumu, kwamba hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Lakini ndio maana ukiangalia Daudi alipokuwa anapambana na Goliath, mfalme alimwambia Daudi, alimwambia kwamba wewe hutamuweza huyu, kwa sababu huyu mwenzako huyu ana uzoefu wa vita, anaangalia kwa jinsi ya kibinadamu. Lakini Daudi alimwambia nini? Daudi akamwambia Daudi aliangalia nguvu za Mungu wake na uaminifu wa Mungu wake kwenye neno lake. Akasema, mfalme, wewe niache tu, mimi namjua Mungu katika uweza wake, kwa sababu nimeshamu experience. Yeye ananijia kwa fumo na mikuki, lakini mimi nitamjia kwa jina la Bwana wa majeshi, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye uweza. Na alipata ushindi. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Mwangalie Mariamu. Mariamu alipotokewa na malaika akaambiwa kwamba utachukua mimba. Akasema, inawezekanaje neno hili? Inawezekanaje? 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 Akaambiwa nguvu. Hebu sema nguvu. Nguvu za aliye juu zitakufunika. Zitakufunika. Alafu kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu. Akamwambia, tazama, Na Elizabeth jamaa yako, na yeye hivi sasa ana ujauzito wa miezi 6. Yeye aliyekuwa tasa sasa ana ujauzito wa miezi 6. Kwa sababu hiyo, elewa mstari wa 37, Luka 1:37 anamwambia hakuna lililo gumu kwa Bwana. Glory be to God. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu aliye hai. Luka 1:37. Baada ya hapo humuoni tena Mariamu akibishabisha, huoni tena, kwa sababu ameshaamini nguvu za Mungu, ameshaamini neno la Mungu. Anasema mimi ni mtumishi wako e Bwana, nitendewe ulivyonena. Ninahitaji kuona uaminifu wako katika neno lako. Ninahitaji kuona uaminifu wa nguvu zako ukija na kunifunika namna hii. Unaweza ukajiangalia katika hali yako wewe ukasema mimi siwezi. Sawa, wewe huwezi, lakini unapoziamini nguvu za Mungu aliye hai zikikufunika namna hii, utaimba katika namna ambavyo watu watashangaa kwamba sio yule tuliyemzoea kumuona. Kwa nini? Kwa sababu umeziamini nguvu za Mungu aliye hai, umeamini ahadi ya neno lake. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndugu zangu, kuwa na Mungu halafu usiamini ukuu wa nguvu zake na uwezo wa kutimiza alichokisema ni bure, ni bure. Huyo Mungu atakuwa hana faida kwetu, hana faida kwetu. Sasa inawezekana kabisa unapita katika changamoto zinazofanana na Musa na unatilia mashaka uweza wa Mungu. Umepoteza hali ya kuliamini neno la Mungu na umepoteza hali ya kuamini nguvu za Mungu. Na hichi ndicho shetani anachokifanya. Anawapeleka watu wanakuwa wapagani kabisa. Yaani wako makanisani lakini hawaamini neno la Mungu. Hawaamini kwamba linaweza kuwabadilisha. Wanaona tu hilo neno linabadilishaga wengine, lakini wao miaka nenda miaka rudi hawabadiliki. Kwa nini? Kwa sababu hawaamini neno la Mungu. Ni walevi wale wale, ni wazinzi wale wale, ni ukahaba ule ule, ni uchafu ule ule. Kwa nini? Kwa sababu hawaliamini neno. Na Biblia inasemaje? Neno la Mungu li hai, lina nguvu, lina ukali kuliko upanga wote ukatao kuwili, linagawanya mafuta na roho, nafsi na viungo, nafsi na viungo inagawanya, lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Mimi sijui mawazo yako na makusudi yako. Neno hili ukilisoma litajua unawaza nini. Litajua. Ndio maana ukilisoma utaona linavyokuchambua. Hutahitaji mtu mwingine akwambie. Utaanguka mwenyewe na kusema, Bwana, neno lako limeniona, linajua mambo yangu yote, linajua. Ndio maana hatuhubiri kitu kingine. Yaani hapa mimi nikihubiri neno, unaweza kusema mchungaji aliona mambo yangu. Sio mimi, wala mimi sikujui. Lakini neno linakujua. Neno linakujua na linakufuatilia kokote uliko, hata kama mimi siko, kwa sababu ni neno lake. Kwa hiyo ukija hapa, neno kama kioo linakuonyesha ulivyo ili ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana una changamoto ya maradhi mahali ulipo. Changamoto ya maradhi. Una maradhi ya figo, una maradhi ya pressure, una maradhi ya kisukari. Taja yoyote yale. Na umeshafika mahali madaktari wamekuambia hii haiwezekani, hakuna tena dawa, haiwezekani. Kwa hiyo umeamini neno la daktari, neno la daktari, na umelichukua, limekuwa la kwako, limekuwa la kwako. Lakini sikia neno la Bwana mchana huu wa leo kwamba daktari bingwa, daktari huyo bingwa huyo, yeye aliumbwa na huyu Mungu ambaye sisi tunamuamini. Na wakati Yesu yuko msalabani anasema, Baba, uwasamehe hawa, kwa kupigwa kwangu wamepona. Daktari bingwa na yeye alikuwa ndani ya ule msalaba, ndani ya tumbo la Yesu Kristo. Glory be to God. Wakati Yesu anasema, neno lake linasema pale, kwa kupigwa kwake Tumepona. Kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24, kwa kupigwa kwake tumepona. Daktari bingwa na yeye alikuwemo pale ndani ya Yesu Kristo, akitumainia neno la Yesu Kristo. Sasa basi, utatumaini neno la nani? La daktari bingwa au neno la Yesu Kristo? Utatumaini nguvu na uweza wa nani? Wa daktari bingwa au wa Yesu Kristo? Oh, mimi nakwambia Yesu ni daktari zaidi ya mabingwa na mabingwa. Ndio maana alianza kusema pale msalabani, kwa kupigwa kwake tumepona. Haleluya kwa mwana kondoo. Hakuna kansa, hakuna unajua kisukari, hakuna unajua pressure. Oh, watoto wangu, tuziamini nguvu zake, tuamini ahadi iliyo katika neno lake. Haleluya kwa mwana kondoo. Ni swala la imani, kuto kuweka kwa daktari bingwa, kwenye maneno ya daktari bingwa. Weka imani yako kwenye maneno ya Yesu Kristo, kwenye nguvu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Sio Bwana peke yake, na nguvu zake. Nguvu zake ndio zinatutoa kwenye magonjwa. Nguvu zake ndio zinatutoa kwenye dhambi. Nguvu zake ndio zinatuweka huru. Nguvu zake, nguvu zake. Na leo anachofanya Roho Mtakatifu ni kuhuisha imani yako tena katika nguvu za Mungu. Usimwekee Mungu mipaka kwamba kansa hawezi kuponya, anaweza kuponya malaria, sijui we figo hawezi kuponya. Huyo sio Mungu. Mungu aliyetengeneza figo ana uwezo wa kuponya figo. Mungu aliyotengeneza moyo ana uwezo wa kuponya moyo. Mungu aliyotengeneza jicho ana uwezo wa kuponya jicho. Mungu aliyotengeneza tumbo ana uwezo wa kuliponya tumbo. Mungu aliyoweka uterus huku ndani ana uwezo wa kuponya akaweka mtoto huko ndani. Haleluya kwa mwana kondoo. Ukifanya assessment ya maneno hayo unaona kabisa daktari bingwa kashasema. Kwa hiyo huelewi kabisa kwamba kuna Mungu mwenye nguvu zaidi ya daktari bingwa. Nataka nikwambie hivi, wakati Mungu alipokuwa anashughulikia hayo magonjwa pale msalabani, daktari bingwa hakuwepo, alikuwepo Yesu Kristo peke yake. Ndiyo maana anasema mimi ni Mungu nikuponyaye. Glory be to God. Mimi ni Mungu nikuponyaye. Ndio maana madaktari wanasemaje? Wanasema sisi tunatibu, lakini anayeponya ni nani? Ni Mungu aliye hai. Hakuna daktari anayeponya, wao wanatibu tu. Uponyaji unatoka kwa Mungu aliye hai. Ndio maana mfupa utavunjika, wao wataungaunga tu, lakini hawajui kule ndani vitu vinavyotokea mpaka mfupa unaunga. Sio kazi ya daktari. Yeye atarudisha, ataweka hivi, atafunga na muogo, alafu anakuambia nenda nyumbani, namwachia Mungu. Glory be to God. Ukirudi akiangalia anakuta umefunga. Nani aliyefunga ule mfupa? Ni Mungu aliye hai. Kwa nini usimwamini Mungu wa namna hiyo? Kwa nini usimwamini Mungu wa namna hiyo? Inawezekana ndoa yako imevunjika, imekwenda beyond repair, beyond repair, beyond repair. Nasema hii haiwezekani tena. Lakini tunaziamini nguvu za Mungu aliye hai kwamba anaweza. Glory be to God. Inawezekana hushiki mimba, au kila ukishika inatoka na umepoteza tumaini la kuzaa. Nataka kukwambia liko tumaini lisilotayarisha. Anasema kwenye ile Kutoka 23:26, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Glory be to God. Haya sio maneno ya daktari, haya sio maneno ya Undole, ni maneno ya Mungu aliye hai. Hapata kuwa na tasa, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba, na atahakikisha hesabu ya siku zako anaitimiza. Maana yake siku zako zimeshahesabiwa. Kuna mtu anaweza akavuruga vuruga usitimize hesabu ya siku zako, lakini ukikaa vizuri na Bwana anasema nitaitimiza hesabu ya siku zako. Kwa sababu gani? Kuna watu hesabu za siku zao hazitimii kwa sababu adui amewapa maisha ya ulevi mpaka wanakufa vijana wadogo kwa sababu ya ulevi. Kuna watu ambao adui anaingilia hesabu za maisha yao kwa sababu wanakwenda na zinaa beyond, wanafika mahali wanapata maradhi Wanaangamia, hesabu za siku zao zinafanya nini? Hazitimii. Wengine wanaingia kwenye ujambazi na madawa ya kulevya, wanafika mahali hesabu ya siku zao zinafupishwa kwa sababu ya vitu kama hivyo. Lakini yuko Mungu mwenye nguvu anayeweza kuhakikisha kwamba hesabu ya siku zetu alizozikusudia inatimia. Tunashiba wingi wa siku katika hali ya kumcha na kumtumaini yeye. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Hesabu ya siku zako utaiharibu mwenyewe au utaiharibu kwa kumruhusu shetani aingilie maisha yako. Lakini ukimkabidhi Mungu namna hii, anasema hapata kuona mwenye kuharibu mimba. Kama hiyo mimba ukaharibu wewe mwenyewe, ukachokonolewe chokonolewe, wakutoe mpaka watoe na kizazi, alafu unakuja hiyo utakuwa wewe mwenyewe, sio Mungu. Sio Mungu. Sio Mungu. Umeharibu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Msimtolee macho watu, kwani hawako watu hapa makanisani, makanisa ya kilokole wanachokonoa chokonoa, wanatoa mimba kila leo, alafu wanakuja hawazai. Mchungaji niombee, mnatukausha makoo wakati mnajua mlizichokonoa mkatoa mpaka wakawatoa na mavizazi, mnakuja mnatusumbua sumbua. Si umwambie mwenzako ukweli kwamba katika ujana wako ulichokonoa, ulitoa mimba sijui nne ngapi, wakatoa na hilo kizazi. Sasa unakuja unajifanya hapa na kilio na nini, unagaragara, unasumbua watumishi wa Mungu. Wewe sema kwamba Bwana, nilitoa na kizazi kile kikatolewa, kwa hiyo tusimchoshe. Lakini hiyo haimaanishi kwamba Mungu hawezi kufanya muujiza wa kurudisha tumbo la uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ana makusudi yake. Ukilia akaona kwamba anataka kupitisha mtumishi wake pale, utashangaa muujiza wake. Tumbo la uzazi linaletwa tu pale shwa, kwa sababu hiyo ndio miujiza. Inawezekana. Tamwambia Bwana, nilifanya hivyo kwa ujinga tu, sikujua ninachofanya, nikatoa mimba ya kwanza, ya pili sikujua, lakini Bwana naomba rehema, naomba rehema. Alafu mtumishi wake anapita. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Mungu tunayemjua sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Sasa napomalizia, inawezekana umefika mahali unasema kama Daudi, Zaburi ya 121, msaada wangu utatoka wapi? Nimetazama milima kulia na kushoto, msaada wangu utatoka wapi? Daudi anasema msaada wake u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Sikiliza kwa makini ninapomalizia. Sikiliza kwa makini. Nguvu za Mungu na neno la Mungu ni msaada ulio katika Mungu, sio nje ya Mungu. Ni msaada ulio katika Mungu. Daudi anasema msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Ili upate msaada wa Mungu ni lazima umpate kwanza Mungu. Ni lazima umpate kwanza Mungu mwenyewe. Kwa sababu msaada wa wewe kuacha ulevi uko katika Bwana. Hujampata huyo Bwana, mimi nakuhakikishia huwezi kuacha huo ulevi. Msaada wa kuacha zinaa, uchawi na mambo mengine u katika Bwana. Hujampata huyo Bwana, au utasali sana lakini hutaweza, hutaacha. Ndio maana anasema msaada wangu u katika Bwana. Unataka huo msaada wa nguvu zake na uweza wake, lazima umpate kwanza huyo Bwana. Ukimpata huyo Bwana, mambo safi, utapata nguvu zake na utapata na uweza wake. Sasa kama msema msaada huo hauko nje ya Bwana, lakini uko kwa Bwana, wala hauko kwa nabii, msaada hauko kwa mchungaji, hauko kwenye dhehebu, msaada wetu u katika Bwana. Glory be to God. Nampenda sana Jonathan. Jonathan, Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa 6. Baba yake alikuwa amekaa huko na maaskari karibuni kama 600, walikuwa wanapigana na Wafilisti, wanaogopa ogopa. Yeye akamchukua mbeba silaha wake wawili, akamwambia twende tuvuke, tuwavukie hawa Wafilisti wasiotahiriwa. Alafu akasema maneno ya kijasiri ambayo kila nikiyasoma ya maneno Yananipa imani ya kutosha. Anamwambia yule mchukua silaha wake, anamwambia Jona anamwambia twende, kwa sababu hakuna la kumzuia Bwana asiokoe. Kama ni kwa wengi au ni kwa wachache, hakuna wa kumzuia Bwana asiokoe. Ishu sio Yonathani atafanya nini. Ishu sio sijui tutafanya namna gani. Anasema ni Bwana, hakuna la kumzuia Bwana. Aidha tuko wengi au tuko wachache, nguvu za Mungu aliye hai ndizo tunazozitazamia. Glory be to God. Wanangu Potters, halipo la kumzuia Bwana asifanye mambo yake pamoja na sisi, whether kwa wengi au kwa uchache tulio nao, hakuna cha kumzuia Mungu asitimize makusudi yake. Haleluya kwa mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Ayubu akijua mambo haya kwenye ile Ayubu 42 mstari wa 2 anasema, najua sasa waweza kufanya mambo yote yote, na ya kuwa kusudi lako haliwezi kuzuilika. Makusudi yako hayawezi kuzuilika. Your plan can never be thwarted. Can never be thwarted. Hakuna kinachoweza kuzuia kusudi lako. Unaweza mambo yote, yote, yote unaweza, na kusudi lako haliwezi kuzuilika. Haliwezi kuzuilika. Ndipo na Isaya anasema kwenye ile Isaya 59 mstari wa kwanza, anasema mkono wa Bwana sio mfupi hata ashindwe kuokoa, wala sikio lake sio zito hata ashindwe kusikia. Lakini dhambi zenu na maovu yenu yamewafarakanisha. Unajua kufarakana? Yametufarakanisha na Mungu. Mungu hataki hata kusikia. Kama tumefarakana na Mungu, maana hizo nguvu zake tunazipata namna gani? Tunaliamini vipi neno lake? Kwa hiyo dhambi, dhambi, dhambi ni kitu kikubwa kinachotufarakanisha tusiweze kuamini nguvu za Mungu na neno lake. Ndiyo maana maisha ya dhambi yatahakikisha yamekuweka mbali na neno la Mungu, au neno la Mungu litahakikisha limekuweka mbali na maisha ya dhambi. Wewe kwako ipi ndio ipi? Dhambi imekuweka mbali na neno la Mungu au neno la Mungu limekuweka mbali na dhambi? Utajua wewe mwenyewe. Utajua wewe mwenyewe. Utajua wewe mwenyewe. Lakini ninapomalizia ujumbe huu, tatizo ambalo Roho Mtakatifu amekuwa akilishughulikia kwenye mahubiri yetu ya leo ni ukosefu wa imani yetu juu ya nguvu za Mungu na juu ya neno la Mungu aliye hai. Na ukijipima wewe mwenyewe unaweza ukajiona. Na nimekuambia Mungu ambaye huamini nguvu zake, Mungu ambaye huamini neno lake, hana manufaa kwako. Hana faida kwako. Hana faida kwako. Kwa hiyo lazima uzielewe nguvu zake. Lazima umtake Mungu, uzitake na nguvu zake. Ndio maana sijui kwa nini Roho Mtakatifu ananiletea hivi. Alifika mahali Yesu akakuta kwenye ile Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza kuendelea, wagonjwa wamekaa pale, sijui kansa, wengine sijui mapepo, wengine sijui vipofu, wengine sijui nini. Alafu kuna libirika la maji pale. Malaika anakuja anatibua, akitibua yule kama ni kiwete wa kwanza chopa akiingia ulemavu unaondoka. Atakayewahi kuingia. Yesu anakuja pale akamkuta mtu amekaa miaka 38. Miaka 38 yuko pale anaburuzwa. Miaka 38. Akamwambia, unataka kupona? Unataka kupona? Akaanza story nyingi. Oh, mimi bwana, kile sine nataka kuingia, lakini kila malaika akija, hakuna mtu wa kuniingiza huko birikani na nini. Yesu akamwambia, jitwike godoro lako, fanya nini? Uende zako. Alimdhihirishia nguvu zake na uweza wake. Glory be to God. Wewe umekaa na tatizo la ulevi kwa miaka mingapi? Mwenzako alikaa na shida yake miaka 38. Wewe umekaa na tatizo la ulevi kwa miaka mingapi? Umekaa na tatizo la uchawi kwa miaka mingapi?
Umekaa na tatizo ulilonalo kwa miaka mingapi? Umekaa na mateso ya shida kwa miaka mingapi? Yuko Mungu mwenye nguvu ambaye ukiweka imani kwake, neno lake moja tu litakuondolea maumivu na mateso ya miaka 38. Litakuondolea maumivu na mateso ya ulevi ya miaka hiyo ambayo umepitia. Litakuondolea na kukuweka huru, kwa sababu Mungu ni wa rehema. Haleluya kwa mwana kondoo. Mungu unaishi. Twende. Mungu, wanangu nisaidieni. Unaishi. Mkono wako ni mkuu sana. Hey! Mungu unaishi. Mkono wako ni mkuu sana. Mungu. Hebu sogea hapa mbele taratibu kwa dakika chache. Wakati tunamwabudu Mungu, usipoteze hilo wingu. Sogea hapa mbele. Yes.